Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona.
Nimepata bahati kubwa sana leo, nimekutana na Mkubwa Fella, tumepiga stori zetu za kazi na vitu kama hivyo, lakini pia ni bahati kwa sababu nimemkuta yuko na viongozi wenzake, madiwani wenzake, meya wako hapa wakipata chai na hiki kibaridi cha Dar es Salaam kidogo kikimvua mvua kidogo, tupate basi motisha sisi wa Tanzania kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, namna ya kujikinga na vitu kama hivyo kutoka kwa viongozi wetu, kwa sababu kuna story za watu chini kwa chini kwamba viongozi ndio wanasafiri sana, kwa hao ndio wanatuletea corona. Mkubwa Fella, una kipi cha kuongea?
Mimi nachosema kwamba ugonjwa upo umeingia, lakini vile vile umakini unahitajika, lakini na kazi zetu tuendelee kufanya. Labda ungeuliza waheshimiwa wenzangu kama hapo Mheshimiwa Kipendo Mianzini.
Mheshimiwa, utaanza kujitambulisha, lakini pia una kipi cha kuongea?
Naitwa Abdalla Kipende, diwani wa kata ya Mianzini katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Sasa hivi katika nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla tuna tatizo hili la ugonjwa wa corona, ugonjwa ambao umekuja kwa nguvu kubwa na kasi kubwa katika kudhuru afya za watu. Lakini sisi kama viongozi tumekuwa tukichukua tahadhari mbalimbali za kufikisha taarifa sahihi katika jamii yetu tunayoiongoza, ikiwemo kuchukua tahadhari kubwa ya maambukizi ya hivi vidudu vya corona. Kwa misingi hiyo kwamba kila mmoja kati yetu ameweza kuita wadisi yake na kutoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi za chini, kutoa maagizo ya juu kuyafikisha chini, ili kila mmoja aweze kuchukua tahadhari hizo kama wanavyotueleza wataalamu wetu wa afya.
Okay. Kwenye eneo lako hali iko vipi?
Kwenye eneo langu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mgonjwa hata mmoja wa corona aliyejitokeza katika eneo lile, lakini si kusema kwamba katika hilo watu wabweteke, bali kila mmoja tunamhamasisha achukue taarifa, afuatilie maagizo sahihi kama zilivyotolewa na viongozi wetu na kuchukua tahadhari kubwa ili isije ikatokea. Lakini vile vile kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anaendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi za kila siku ili wananchi wetu wabaki na afya njema kimwili, kiakili, kisaikolojia, kiroho na kimaono.
Kwa majina naitwa Pili Mahmud Mfaume, ni diwani wa kata ya Keko viti maalum. Swala hili la ugonjwa wa corona kila mtu ana utafsiri kivyake, lakini ni ugonjwa ambao tayari upo. Kuna magonjwa mengi, lakini ugonjwa huo upo na umeingia. Rais wetu kanyosha maelezo, akasema tusitishane, na ni kweli sisi kama viongozi tupo katika kutoa na sisi elimu katika maeneo yetu, kuhakikisha watu wananawa mikono kuwa salama, lakini kutumia vile vifaa ambavyo wameambiwa. Mimi ninatoa rai kwa wananchi wa kata yangu, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, tusipende kila mmoja kupokea habari kwa kupitia mitandao, ni mradi tu kwamba message sijui Facebook nini, lakini tuwasikilize viongozi wetu. Rais kasema kuna waziri mkuu, kuna waziri wa afya ndiye atakayetoa maelekezo, na mpaka sasa hivi tumeambiwa kwamba tayari wagonjwa wako kama 12 hivi. Sasa kama wako 12, maana yake bado ugonjwa bado haujawa serious, lakini ni upo. Sasa kama upo, wanaokaa karantini sio wote ni wagonjwa, lakini wapo katika uangalizi. Tulikuwa tunaomba kutoa rai kwa kila mmoja aendelee kuelimisha jamii, ikiwemo watoto. Watoto wako likizo, wako majumbani, basi wafundishwe jinsi ya kunawa mikono salama kama mashuleni wanavyofundisha kunawa mikono kwa kutumia vibuyu chirizi. Lakini pia iwe ni angalizo kwa kila mtoto wajue kwamba sasa hivi hakuna kupeana mikono zaidi ya kupeana hai. Sasa mimi nilikuwa natoa rai kwa wananchi, kwa kila anayemuona mwenzake ajaribu kumpa elimu kwamba sasa hivi tunatoa hai, si tena kupeana mikono, kwa sababu tumeambiwa ugonjwa unaanzia mikononi na ni bakteria ambao hawaonekani. Na sisi tunaombea Watanzania wote kwa ujumla tuwe salama, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Sasa hivi watu hawako tena katika attention ya uchaguzi, wako kwa ajili ya attention ya ugonjwa.
Lakini pia natoa pole kwa wale wote ambao wanaumwa na wale ambao wako kambini bado hawajajulikana wanaumwa au hawaumwi. Mwenyezi Mungu awafanyie afua, wapate salama, waweze kutoka kuendelea na shughuli zao za kawaida, na kila mmoja aendelee na shughuli zake za kutafuta riziki. Tukisema leo kwamba kuna maghala ya chakula, hakuna. Ni lazima utoke utafute ili kuweza kuendesha familia yako, lakini na jamii kwa ujumla. Kama alivyosema mheshimiwa mwenzangu, Mheshimiwa Fella, kwamba kila mtu anatafuta riziki kwa njia zake. Sasa tukiwa tunaogopa kwamba corona huwezi kutafuta riziki, basi tutachelewa sana. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Kwanza poleni kwa janga hili.
Asante, tupoe sote.
Okay, moja kwa moja ni nani, lakini pia ni kiongozi kutoka eneo gani?
Mimi kwa majina naitwa Hamisa Mhara Medewa, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke.
Hebu ongea na Watanzania kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini pia kuondoa hofu kwa Watanzania kuhusiana na hili.
Mimi nawasihi tu Watanzania kwamba ugonjwa huu upo na tujiangalie kwa makini, tuhamasishe jamii zetu pamoja na familia zetu kwamba ugonjwa upo na tujihadhari na ugonjwa.
Okay. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama mzima, habari yako?
Mzima kabisa. Ni nani, ni kiongozi kutoka katika eneo gani, lakini unaongea nini na Watanzania kuhusiana na janga hili la corona?
Naitwa Claudius Togocho, diwani wa kata ya Kurasini, halmashauri ya manispaa Temeke. Kama kauli ya Rais yasema kwamba tusitishane. Na wakati kweli huu ugonjwa unaanza China, watu walikuwa wanachukulia mzaa na masiara mengi. Lakini ukiangalia kwenye vitabu, hata Nuhu wakati ya gharika ilikuwa hivyo hivyo. Gharika ilianza taratibu, maji waliokuwa wanaogelea sana walisema kwamba wataogelea, na waliokuwa wakwezi walipanda juu ya miti, waliokuwa wanajua kukwea milima walipanda kilimani. Lakini mwisho wa siku gharika lilifika kote, wale waliokuwa wanacheka wenzao wote, wale wakwezi walipanda minazi, miti, wote walikufa. Kwa hiyo wakati tulikuwa watu wanafanya masiara China wanaanza, walikuwa wanatania. Sasa imekuwa kweli na limefika Afrika, limefika Tanzania. 12 sio 12, wapo wengi. Kikubwa kama alivyosema wataalamu, serikali, viongozi wa vyama vya siasa wametamka, viongozi wa dini, kikubwa tufate masharti. Kufuata masharti, ukijikinga na Mungu na yeye atakukinga. Kwa kikubwa kwamba tusiache masiala, tusifanye masiala katika hili. Tulicheka China, sasa hivi imetapakaa dunia nzima. China wenzetu angalau leo wametangaza kwenye taarifa habari kwamba tayari lile jimbo ambalo lilikuwa lina corona limeshaanza watu kuanza kuingia na kutoka. Sasa wenzetu wamepata, sasa sisi tuache masiala. Kama rais alivyosema, tusisahau, lakini tuwe na tahadhari.
Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu.
Heshima yako.
Marhaba.
Salama kabisa. Kwanza ni kupeni hongera kwa kukutana kama hivi. Najua mnapokutana kama hivi mnazungumza mambo mengi sana. Ni nani, lakini pia cheo chako ni kipi na una kipi cha kuongea na Watanzania?
Asante, mimi naitwa Juma Rajabu Mkenga, ni diwani wa kata tuliopo sasa, inaitwa kata ya Miburani, wilaya ya Temeke, katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Lakini pia ndio naibu meya manispaa ya Temeke kwa sasa. Na najua nimekuja, nimefanya jambo jema sana kwenye hili, na kama alivyosema mwenzangu, nimewapongeza waandishi wa habari. Bila waandishi wa habari jambo hili kwa kweli linaweza litushinde. Hiki ndio kitu rahisi cha kufikishia habari watu na kujua ni sehemu ya elimu ambayo mnatumia nyinyi kuwafikishia wananchi wetu. Hii ni swala la kifo, ni kufa na kupona huku. Sasa tukifanya masiara tunatengeneza kifo, na vifo vyake si vya mchezo. Tumeona mifano kule China, tumeona mifano sasa hivi ya Italy, hali ilivyokuwa mbaya sana. Kimsingi mimi ningetumia fursa hii sasa kuambia wakazi wa kata yangu, lakini na wakazi wa manispaa nzima ya Temeke, wasikilize wataalamu, wasikize ushauri, wafuate yale ambayo tunafundishwa kila siku na wataalamu, tusikize vyombo vya habari, tuwe karibu na wataalamu wetu, lakini pia wataalamu nao sasa washuke kwenye watu. Unajua nchi yetu jinsi ilivyo, ukija kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna mikusanyiko mingi ya watu, hatukatai, tunakwenda kutafuta riziki, lakini tusijiingize kwenye mikusanyiko ambayo si ya lazima sana, na tuwe waangalifu hata kwenye mikusanyiko ambayo ni ya lazima, na hiyo pia tuwe na uangalifu mkubwa. Tuseme yale yanayotakiwa kusema, tusipotoshe watu, tusitishe watu kama rais anavyosema, tuwaelimishe watu, kwa sababu hii swala la dhana ya kutisha watu, wanataka kutishwa wasifanye hata shughuli zingine, kitu ambacho hakitawezekana. Uchumi wetu mnaojua ni mdogo sana, wananchi wetu si wazuri sana kwenye uchumi na ni watafutaji wa kila siku. Sasa leo ukianza kuwatisha waache kutafuta riziki zao, kwa kweli unaweza kutengeneza ugonjwa mwingine wa nyumbani, kwa maana ya familia, kwa maana ya njaa na vitu vingine. Kwa mimi kupitia hii ni niombe wananchi wa Temeke La msingi na kubwa zaidi ni kusikiliza wataalamu wetu wanatuambia vitu gani, lakini pia na viongozi walio karibu, kuanzia wenye viti ya mitaa, wajumbe wa mashina, nao sasa hivi wapewe elimu hiyo, wasaidie watu wengine kule chini kuwaambia kuhusiana na swala hili. Tayari tumeingia kwenye janga ambalo, lakini kimsingi kama tutafanya vizuri, naamini haitachukua hata miezi 6 7, hili jambo hili linaweza likajitoweka tu. Lingine kubwa ni kumwomba Mungu kwa kila mtu kwa njia ambayo anayo. Shukuru sana.
Aya, asante sana.
Nashukuru sana.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.